Walid, au qad faraghta ya Abal Walid. Sikiliza jina analomwita nalo, umemaliza ewe baba yake Walid, umemaliza? Ofa unayotaka kunipa ndio yote, umemaliza? Wewe umeshuhudia watu wawili walioikhtalifiana katika rai, mmoja akamwita mwenzake baba yake fulani. Umeshuhudia? Yani mpinzani wako wewe, baba yake Umar, umemaliza? Ukimwita hivyo atazidi kukujejea. Unajua kama mimi ni mume wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpachika jina, anajua ni kafiri tena alad. Akamwambia kama umemaliza basi isma minni, na mimi nisikilize. Akamwambia haya, nasikiliza. Kakaa kimya. Sasa ikawa zamu ya Mtume. Kwanza katika hiwar lazima kunahitajika husnul istima, uwe msikilizaji mzuri, alafu usimzulie tena, ikiwezekana umpambe pambe, mwambie bwana, ama leo umenisomesha katika idadi ya masomo niliyosoma leo nimeongeza kitu katika elimu ambacho nilikuwa sijui. Yote hayo unamwambia mpinzani wako, unampa heshima yake. Mmoja katika wema waliotangulia anasema, wakati mwingine naisikia hadithi mtu ananitolea hadithi ya Bwana Mtume, basi na react kana kwamba lam asma'hu min qabli, hii hadithi leo ndo naanza kuisikia, yani ndo mara yangu ya mwanzo kuisikia hii hadithi, wakati nimeisikia kabla hajazaliwa na mamake. Unaona walivyokuwa wenzetu. Nasema hii hadithi mimi nimeshaisikia naijua kabla hajaolewa mamake, pengine ni kitoto tu kile, lakini anaponipa ile hadithi na react kana kwamba ala, kumbe kuna hii hadithi hii. Utadhani ndo naisikia leo, lakini naisikia sana. Sasa yule anapata raha kwamba jamaa alikuwa kumbe halijui hata hadithi, nimelisomesha. Unakaa kimya, unatulizana. Man ahsana samta yuhsinu arrad. Sasa ukisikiliza vizuri utatoa majibu mazuri. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alaihi. Akamwambia sasa, kama umemaliza sasa nisikilize na mimi. Akasema bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamuna bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Mpaka akafika فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Abul Walid kusikia vile amemkamata Mtume mdomo, anasema basi basi basi, usije ukasema maneno Mwenyezi Mungu akatuangamiza. Kabadilisha kwa maneno, hakumtukana, akamwambia we kafiri mmoja, lazima unisikilize mimi kwa sababu mimi ni mtume. We kazi yako kusikiliza tu, hizi ni rudud ilahiyya. Yote huku tumefika kwa sababu gani? Kuna hekima za maneno, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kuondoshea uzito wa hii funga yako. Saumu ni nzito, lakini sio nzito kwako wewe, umma bora. Umma waliokuwa sio bora walifunga, iweje wewe ushindwe? Tena sio mwezi mzima, ni ayaman maaduda. Ukifikiria hivyo utafikiri kama siku tano nne hivi wiki, kumbe unapiga mwezi mzima. Ayaman maaduda. Tena anakuambia sio lazima, hata kama unakufa unaambiwa funga, ni amri ya Allah. La, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar. Ukiwa unaumwa acha usifunge. Ukiwa safarini, as-safaru qit'atun min al-adhab, acha usifunge. Ikiwa kuna dhurufu zozote za kisheria wacha, utalipa siku nyingine zamani.
Na hiyo ni takhfifu nyingine. Yani Allah anakuletea amri, anakuletea hukumu, anakufaradhishia jambo, na huku anakuhurumia, na huku anakupa takhfifu. Sasa ili upate takwa Allah, lazima nia ya funga na uilaze kutokea usiku. Na ndio maana sisi wazee wetu kila siku anakukumbusha ile nawaitu sauma ghadin anada, ni kikumbushio. Sote tunajua kwamba niyatu mahalluha alqalb, na hiyo la yakhfa ala ahad, lakini katika msisitizo ili watu wailaze, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la siyama liman lam yufridhu min al-layl, yani hana funga mtu ambaye hakuilaza nia ya kufunga kuanzia usiku au kabla ya alfajiri. Saumu ya faradhi inatakiwa nia uilaze usiku wote ule, uilaze nia. Hilo jambo la kwanza. Unataka upate ucha Mungu, ilaze nia. Tofauti na saumu ya sunna. Mtume alikuwa akienda nyumbani kwake, alikuwa na nyumba zaidi ya moja Rasulullah. Kwa hiyo ikiwa anakwenda kula chakula cha asubuhi, mfano nyumba fulani, anaingia mara nyingine anauliza hal indakum ta'amun au sharabun, kuna kinywaji chochote, kuna chakula chochote? Watu wa nyumbani kwake kukiwa na chakula wanampa. Mara nyingine hakuna chakula, tunaambiwa Mtume mara nyingine inapita siku siku siku, ayam la tuqadu fi baiti nabii nar. Mara nyingine anaambiwa hakuna kitu, Mtume anasema ana saim. Sasa hapo jua limeshachomoza, ni asubuhi, Mtume anasema nimefunga. Kwa hiyo saumu ya sunna na nyinginezo unaweza ukafunga hata kama kumekucha, hakuna haja ya kuilaza nia kwamba kesho siku nyeupe inabidi usiku nianze nia. Hapana, hata asubuhi unaweza ukakumbushiwa tu jua limeshafika, leo siku nyeupe bwana, unakunywa basi chai, nimefunga, ikawa imetosha. Lakini saumu ya Ramadhani ilaze nia kuanzia usiku au kabla ya salatu alfajiri, unapitisha nia ya kuifunga saumu ya Ramadhani. Hiyo nambari moja. Nambari mbili, hii saumu yako utakayoifunga hakikisha inachukua hivi vitu viwili, iwe ni kwa sababu mbili, imanan wa ihtisaban. Iwe kwanza unafunga, hili ni suala la kiimani, ndiyo imani yako inavyokutaka. Katika moja miongoni mwa imani zako Muislamu, hii ni nguzo, na uamini kwamba ni nguzo, na ufanye kwamba we ni muumini, ulitakiwa ni wajibu wako kuitekeleza hii imanan. Alafu jambo la pili, wahtisaban, utarajie thawabu kutoka kwa Allah, isije ikawa kinyume ya mawili haya. Kwa sababu watu wengine wanafunga kwa sababu waliambiwa saumu ni mufid katika mambo ya kupata tiba, ili uweke vizuri afya yako, kaa na njaa. Sasa kuna tofauti kati ya kusema kaa na njaa au usile ovyo ovyo na kusema nimefunga. Mengine yoyote yanaweza yakaja, hayo ya dati, hayo ya kutaka mwili uwe vizuri, kupunguza kitambi, yote yanaweza yakaja, lakini sosi na transformer yake iwe ni imanan wa ihtisaban. Mimi nafunga, hili ni suala la kiimani na nataraji malipo kutoka kwa Allah. Hadithi ya Mtume inasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akiwa ni mu'min na akiwa ni suala lake la kiimani jambo hili na kutaka thawabu kutoka kwa Allah, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Yani hili zoezi letu tulilolianza leo ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyotangulia. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu yaliyotangulia. Jambo la tatu, ili saumu yako ikapate result nzuri za ucha Mungu upatikane, lazima hii saumu Iepukane na kujiepusha wewe mfungaji na mambo yanayoitwa muftirat au mufattirat, vitu vyenye kuharibu saumu. Vitu vyenye kuharibu saumu wanaotusomesha mafukaha wanatuambia akli au shurb au jimaa, hivi hisia, kula, kunywa au starehe ya kuingiliana kati yako na mwanamke. Haya mambo matatu yanaharibu saumu. Lakini pia ukienda mbali zaidi, kuingiza kitu katika jaufu zile ambazo umekatazwa kuingia, itaichukua kama kwamba unavunja saumu yako, unakula wewe vitu vyote vile ambavyo uliambiwa yajibu al-ihtiraz, jiweke mbali nazo usije ukaharibu saumu yako. Min al-akli wash-shurbi wal-jimaa, kuundama yani kuingiliana, kula na kunywa, lazima hivi vitu viepuke. Unataka saumu iwe nzuri, unataka ucha Mungu upatikane, basi la kwanza lazima nia uilaze, ya pili iwe imanan wa ihtisaban, la tatu muftirati zote zenye kuvunja saumu yako jiweke mbali nazo. Fala tatanawalu ta'ama amdan, usiende kula kwa maksudi au kunywa kwa maksudi. Ukila ukinywa kwa maksudi utakuwa unapata dhambi na saumu utakuwa umeharibu. Ama ukila ukinywa kwa kusahau, kama siku ya mwanzo kama leo, wengi huwa wanasahau mpaka wazoee. Unaweza ukaingia chumbani kwako, mbona joto sana, ukaenda mpaka kwenye friji ukavuta chupa moja ya maji baridi ukapiga ukaimaliza yote, mbona leo tamu sana maji, kumbe umefunga una habari. Lete na Coca-Cola na vitu vingine ukashushia. Mara mwanao mdogo, baba, kwani kobe leo? Kumbe nimefunga leo. Sasa usiseme basi wacha niendelee. Usiendelee. Mtume anasema man nasiya, mwenye kusahau, fa akala, akala au shariba au akanywa, wa huwa saim, ilhali amefunga, falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa, atimize na kuendelea saumu yake. Aliyemlisha ni Allah na aliyemnywesha ni Allah. Lakini hiyo umesahau kweli, usije ukajitia wazimu usema nimesahau kwa maneno tu, ukapiga vitu vyako vile, alafu ukasema saumu haitaki mzaha. Lakini ukisahau kweli, endelea na saumu. Falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa, Mola wake ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Yaani kama favor fulani Mungu amekujalia, amekusahaulisha, umekula, labda unataka kufa wewe, basi angalau umepata jur'atu ma, endelea kufunga. Hii ni ya tatu, usile kwa makusudi. Kula kwa kusahau haivunji saumu, au chochote katika muftirati ukikifanya kwa kusahau haikuharibii saumu yako, bali unaendelea na saumu kama kawaida. Cha mwisho ambacho ni muhimu sana na watu wengi huwa wanakidharau, jambo hili la mwisho ni kullu ma yudhhibu thawabak au kullu ma adhhaba thawabak, kitu chochote kinachopunguza thawabu zako na kukupokonya result nzuri katika mambo kiepuke. Inawezekana ikawa sio kula, inawezekana ikawa sio kunywa, inawezekana ikawa sio kuundama. Kuundama yani maingiliano ya kimwili kati ya mume na mke. Inawezekana sio hivyo, lakini unafanya kama nini? Kusema uongo, kushuhudia uongo, kusema maneno ya upuuzi, kutukana hovyo, piga makelele tu, mambo yasiyokuwa na maana. Haya yote ni mambo miongoni mwa mambo ambayo wengi katika ulama wanasema hayavunji kuharibu ile saumu moja kwa moja, lakini yanapunguza Thawabu za funga uliofunga, labda ilikuwa upate 100% iwe excellent saumu yako, lakini kwa sababu ulisema uongo, ulitukana, ulipiga makelele, ulisema ujinga, ukapata 10%. 10%. Ni ngumu kufikia level ile ya ucha Mungu kama hiyo kazi yako ni kufunga, lakini unashuhudia uongo. Ndio maana hadithi ya Mtume inasema man lam yada qawla zur wal amala bihi, mwenye ambaye hawezani na kuacha maneno ya uongo na kuutumia uongo na kuufanyia kazi uongo, falaisa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, anasema hakuna haja kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yaani wewe umefunga nini sasa? Lakini umeacha kula, umeacha kunywa, lakini uongo huwezi kuacha. Unamfanyia nini Allah? Katika hadithi nyingine imekuja fa in imru'un sabahu au qatalahu, mtu akimtukana mfungaji au akianza kumshushia maneno ya kashfa na vitu vya hovyo, falyaqul inni saim, aseme mimi nimefunga. Katika hadithi nyingine, atakayepambaukiwa siku hiyo amefunga, fala yafsuq fala yarfuth wala yaskhab, asifanye maovu yoyote. Rafath ni maneno mabaya na vitendo vibaya na kauli mbaya. Kwa hiyo idha kana yaumi saumi ahdikum, idha kana yaumu saumi ahdikum, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asiseme maneno ya hovyo, maneno mabaya, wala asifanye vitendo vibaya. Rafath ni maneno na muqaddimati aljima, kuangalia, kubusu, kukamata, vitu ambavyo ni introduction ya kufikia maingiliano kati ya mume na mke, vile vyote unaambiwa uviache kama umefunga, ndio rafath. Wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kule imezungumzwa pia. Wala yaskhab, sakhab ni rafu sauti bisiyah, mtu kunyanyua sauti. Ndio maana watu wetu zamani, wazee wetu, kama umefunga utamwona hata kauli yake hanyanyui sauti, kwa sababu hizi hadithi walikuwa wanazitumia. Sasa wewe umekuja sasa, kwani kunyanyua sauti inaharibu funga? Inakupokonya. Ni miongoni mwa wale ndovu tunaowazungumza siku zote wanaotuharibia saumu zetu, japo haitovunja kwa kwamba ni kufuturisha hisia, lakini inakuwa maanawiyan. Na baadhi ya ulama wamesema inaharibu kabisa funga yako, kusema uongo, kufanyia kazi uongo, saumu huna. Kwa ajili hiyo, ili ujiweke safe side, usijiweke katika ikhtilaf kwamba nimesema uongo leo, saumu ipo au haipo. Muhimu epukana na uongo, muhimu epukana na kushuhudia ushahidi wa uongo, muhimu mdomo wako usitamke maneno machafu. Ukiona umefunga usitukane hovyo. Kutukana inakatazwa siku zote, lakini ukifunga ni zaidi. Achana na mambo ya matusi matusi. Ndio maana watu ili wasipate hayo mambo yote, kwa sababu unajua mambo yanakukuta hasa ukiwa maskani, ukiwa wapi, yatakuja tu, atakuja huyu, atakukaa, atakudhuru hivi, huyu atakufanyia hivi, huyu atakufanyia vile, yatakutoka tu. Unatafuta pahala, darasa zipo, unakwenda kukaa darasani, unasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasikiliza Qur'an. Hakuna darasa, unakaa unasoma Qur'an. Qur'ani itamwombea mtu siku ya Kiyama. Hakuna uwezi kusoma Qur'an umechoka, lete dhikri, unamtaja Allah, unamsalia Mtume. Alhasil unaepukana na hii mitihani na changamoto, ili saumu yako ifike level ya la'allakum tattaqun. Tumeelewana Waislamu? Leo ni siku yetu ya mwanzo ya kufanya darsa, na mara nyingi darsa zetu za kwanza lazima tutaje baadhi ya fadhila zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa hatujautendea haki mwezi wa Ramadhani kama tutaanza maudhui moja kwa moja alafu tusitaje kitu. Lakini nimetaja tu baadhi ya tafsiri, nyingi nimeziacha kwa sababu hizi aya zinakwenda. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman Shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas la'allahum yattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Hizi aya zote zinahitaji tafsiri, lakini tukianza kutafsiri hapa tutaondoka kesho, itakuwa siyamu wisal. Kwa hiyo tutosheke na kile kidogo ambacho tumekitoa kwa ajili ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukipata fursa katika vipindi vijavyo tutaelezea mengine ambayo ni ya dharura kujulikana. Inshallah darsa yetu itaendelea kesho siku ya Ijumaa, pia tutakuwepo kwa sababu ndio tumeanza, hatutokatiza moja kwa moja, tutakuwepo kesho baada ya salati al-asr biidhnillah. Tutaangalia ni maudhui gani mwaka huu ambayo tumeangalia mwaka jana. Nani anakumbuka ilikuwa maudhui gani? Talibu au mwingine hawezi. Wewe kila siku uko pamoja nasi, unatuandama andama, unajua vitu vingi vyetu. Nani anakumbuka maudhui ya jana, ya mwaka jana, ya mwezi wa Ramadhani? Naam. Naam. Sisi maudhui ya ndovu. Kweli ilikuwa maudhui ya ndovu? Hapana, sio maudhui ya ndovu. Ndovu tulimtaja kweli, lakini haikuwa maudhui ya ndovu. Mwaka jana ilikuwa kweli. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akubali kujaribu. Na ilikuwa ni kuhusu maadili. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akubariki. Maadili ndiyo tuliozungumza mwaka jana, na alhamdulillah imefanya juhudi kubwa sana. Ilikuwa ni darsa mumtia. Unajua, katika hizi darsa tunazozitoa sisi tukishasema tumeondoka, lakini athari yake ni kubwa. Subhanallah, athari ya kidini, athari ya kidunia. Watu wengi wanakuwa nini kila hali na wanaongoka kutokamana na maneno ambayo wanayasikia katika dawa. Watu wengi sana wamependa, kwa sababu ujue ukishakuwa kuna maradhi fulani alafu ukasikia kuna dawa yake, basi wa furaha ni kubwa sana kwa wenye maradhi yale. Na maradhi yetu sisi ni maadili. Kila kukicha nasema maradhi yetu makubwa sisi ni maadili. Maadili kama yamekosekana kwa wale ambao tulitaka tuyavune kutoka kwao, kwa mtu mwingine ni baadhi au la hutoyapata. Basi inshallah tuangalie mwaka huu tutakuja na jambo gani. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na nguvu na siha na afya tupate kuendelea na dawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك.